Sawa, tumezungumza kwa kirefu sana, lakini naamini haujaingia deep kutueleza pengine ni kwa namna gani alikuwa anachukua pesa zako, kwa nini ulimwamini, ni matukio gani makubwa amekufanyia, utatueleza vizuri. Lakini nataka nielewe kabla ya kuanza kutapeli, yani kuanza harakati za kufanyia utapeli, ilichukua muda gani pengine nyinyi kuwa marafiki kati yako na huyu dada?
Kwanza yeye alivyoanza urafiki na mimi ilikuwa bado miaka miwili nyuma. Kwanza kama urafiki ndio kama nilivyokuambia, kama mteja, mara nataka baibui kununua, mara ni kumpamba vitu kama hivyo, lakini alikuwa akijiweka status ya juu na kunitoa sana sehemu za nje kutembea, kama vile kwenda kula, na mara mbili alishawahi kuniambia twende zetu Zanzibar, umenifahamu. Na alikuwa nikiona ni mtu ambaye kweli anaspendi, kwa hiyo nikahisi ni mtu ambaye yani sio rahisi kuja kuamini kama anaweza akaja akafanya mambo yote kutokana na kwanza yeye alijisafisha kwangu kistatus. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa hata sijui, ni urafiki tu kwa wa message, lakini sijui pia alikuwa anaishi wapi. Tunakutana tu huko na hata nyumba aliyokuwa akinionyesha hapa Dar es Salaam, alikuwa akinitumia picha anaishi hapo nini, ni nyumba yani utaona kabisa ni mtu ambaye royal. Lakini baada ya muda sana ile kuingiliana, kuna siku mara mbili ashaye kunipeleka kwake, ndio naye alijisahau nyuma. Si unajua uongo, ukiwa mwongo unakuwa huna kumbukumbu. Nika mimi si unajua kichwa hiki, unajua umri na kutokana na mambo mengi ya maisha, mimi mwenyewe nilikuwa najua kuhifadhi yani memory sana. Kwa hiyo nikapata picha kumuona kama yani hii nyumba sio alionionyesha, lakini sikuwa na time nao kwa sababu zaidi nilikuwa nikijali ule urafiki.
So ulikuwa ni urafiki wa muda gani kama unakumbuka? Ni mwaka, miezi 6?
Kama nadhani miaka miwili ama mmoja na nusu ama mmoja, unajua pia stress zilikuwa nyingi, kumbukumbu hivyo.
Ilichukua zaidi ya mwaka kuwa marafiki eh?
Sana sana. Kwanza ndio ulikuwa urafiki ule nampaisha sasa, lakini uko kwenye akaunti yake ndogo tu. Alikuwa hana followers kabisa. Kwa hiyo nampaisha kumtambulisha, kwa sababu jinsi ule ukarimu anaonifanyia na mimi watoto wanajua watu wakipita kwangu, mimi nikiamua kukupaisha wewe unakuwa juu.
Hapo naanza kuelewa kwa nini ulimwamini, kwa sababu ni muda mrefu sana. Sasa baada ya kuwa mmeshakuwa marafiki, umemwamini, kwenda Zanzibar nini, mmetoka out kwenda kula pamoja kama marafiki. Matukio yalianzaje? Tukio la kwanza pengine ilikuwaje mpaka sasa akaanza kufanya mambo hayo? Hebu tuambie matukio yalianzaje kama unakumbuka tukio la kwanza na ilikuwaje? Hebu tupe kidogo mkanda mzima.
Sasa hapo ndio urafiki ndio umeshakolea sasa. Na mimi ndio nishamtambulisha kwa watu ni rafiki tena ni ndugu. Na mimi nampa status kama yeye anavyonipa mimi, japo sijui. Umeona? Kwa hiyo nikaanza sasa kukaa naye karibu sana na yeye sasa ndio anaanza kunitengenezea mazingira. Umeelewa eh? Kumbe hawa matapeli kwa kwanza kutaka kuingilia, kwanza wao wanajiweka status ya juu. Alafu ile akishakuona wewe ushakolea, sasa ndo anaanza kukuchapa. Kwa hiyo mwanzo kabisa ndio mwaka 2017 nilienda Umra mimi Saudia, nikaleta mali yangu nzuri na duka langu nikalitengeneza vizuri, hilo duka kubwa la Red Tag.
Ilikuwa ni nini?
Ni nguo, mimi ni mfanyabiashara nauza kila kitu. Umenifahamu? Basi kuona mimi nimesafiri, akaona he, huyu mwanamke sasa hivi kashapata ile, kwa sababu ndugu yangu alikuwa na watu wake kule Saudia, marafiki zake, basi nao walitaka kufanya nao biashara. Akamika kwa sababu anajua mimi nina jina, basi na dadangu chukua hizi tufanye. Kanunua mali nzuri kabisa Saudia, mzigo mkubwa, duka likapendeza sana. Hata niliwaita hata kina Bi Khadija Kopa, kina Sabatu, sherehe kubwa. Na mimi nikifungua mahali pangu napenda kufanya masherehe kama ulivyoshuhudia. Basi ndo pale alipojua huyu mwanamke sasa ndio time nzuri ya kuanza kumkamata. Na huyu mwanamke ni mtu ambaye alinifuatilia kwa miaka mingi sana, kwa sababu vile anaponiona maisha yangu, ile peji yangu ilivyo na umaarufu wangu, na mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu najipenda, ni mtu nikisafiri ma first class, ni mtu ambaye na mimi nilikuwa watu wote wanajua peji yangu ambayo nilikuwa nayo mwanzo.
Sasa ndio utapeli ulipoanzia hapo. Akanambia dada yangu, mimi alikuwa akiniita dada yake, na kupaisha sasa hivi nataka ufungue mabrandi yako mwenyewe kama Twaiba. Umeona, nina rafiki yangu yuko South Africa anaitwa Amal. Huyo ni babake ni Msaudi, mamake mzungu, alizaa naye South Africa. Kwa hiyo anataka kuja kuwekeza Tanzania, amepewa mirathi yake milioni 20 dola. Story ndio hapo ilipoanza sasa. Ndio bismillah, naambiwa sasa kuna mtu wakati baina yetu ambaye yeye ndio atakuwa ni mwakilishi wa mambo yote, ndio ataingia huyo Amal hapa Tanzania. Kwa hiyo dadangu, naombeni mumpokee vizuri, nimemuomba mimi nimemuomba atatupa dola 800,000 katika hela zake atakuja kuspendi kibiashara, atafungua yani mabiashara mengi sana hapa Tanzania kama mwekezaji. Nimekuombea dola, nimeomba dola 800,000, lakini mimi sina haja, mimi mume wangu mwenyewe tajiri, maisha yangu sina haja, utazichukua wewe hizo hela. Kwa hiyo utamu na sinema ndio ilipoanzia.
Yaani hela za bure tu.
Hela za bure, na yani kwa mujibu wake kaniombea kuwa nitalipa kidogo kidogo hata miaka 5, lakini ile ambayo yeye kaiomba yeye hana shida nayo, atanipa mimi, na hizo mimi dola 400,000 nitakuja kulipa kidogo kidogo.
Mujibu wake.
Sasa sinema ndio ilipoanzia hapo, ndio mwekezaji anaambiwa anakuja kesho. Kwa hiyo mimi sijawahi kumuona mwekezaji mpaka hiyo story yake imeisha yote, sijajaliwa kumuona. Nikaambiwa sasa nianze kutoa hela za kumfanyia mapokezi. Lazima kakodiwe gari ya thamani, lazima matumizi yake, asije akatuona sisi sio wakarimu. Kwa hiyo ndo ninaanza bismillah. Tena ndo duka ndio limependeza huko Mkunguni, Red Tag ndo lenye hizo nguo ambazo zilitoka Saudia. Bwana, watu wanajua kazi yao. Basi uwe mwekezaji kila siku naambiwa anakula 600,000 700,000.
Hoteli gani?
Yeye wanadai alifikia Double Tree sijui wapi huko, lakini matumizi kama vile kutembezwa mgeni, anatembezwa mazingira, anatembezwa mambo yote, apitie kila mahali, aone hii location ya Tanzania anataka kuja kufanya nini. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, kwa hiyo mwanamke kashakubali na amependa na ametupenda sana sisi wakarimu. Kwa hiyo hiyo gari kwanza inakodishwa 400,000 kila siku. Ehe, utamu ndo hapo ulipoanza. Ninapigwa kila siku 100,000, 1,000,000, 800,000, 700,000, 1,000,000. Akakaa wakadai sasa kashapenda, kwa hiyo anatuma pesa sasa kutoka South Africa. Kwa sababu wakisema akituma kwa njia hizi zitakuwa gharama kubwa, watakuja nazo wenyewe. Umenifahamu? Gari ndio iko njiani, unaambiwa hela, nayepewa story, inakuja cruiser imepangwa chini hela mpaka huku juu na wafanyakazi wa huyo dada. Na huyo dada ndio kapapenda Tanzania, anatembezwa, gharama ndio hizo natoa. Kwa hiyo ikaenda yule mwanamke ndio sasa ndio kama kesho ndio hilo gari la hela limeingia, nimepigiwa simu tayari gari limeshaingia liko Double Tree. Umenifahamu? Haya, kwa hiyo fanyeni, jiandae na mtuma huyo mtu wangu anakwenda kuchukua, akipewa hizo hela utapewa, lakini shogangu katika hizo hela naomba utoe dola 3,000 mpe mfanyakazi wangu fulani. Kwa hiyo hivyo vitu tunaona itakuwa ni kweli kabisa. Haya. Imefika sasa asubuhi ndio tunatakiwa kesho ndio tunatakiwa sasa nikapewe hiyo hela. Bibi yule jioni akazua safari ya kwenda Zanzibar. Twende twende, na si unajua tena mtu ndo heshima zote tena unampa Kwa sababu ni rafiki, amekuwa kama ndugu na nakutakia mema, na nimemwamini kwa sababu yeye mwenyewe binafsi alinitengenezea kwanza mazingira, umeelewa eh? Mazingira yale kwanza ya kumjua yeye tajiri na mengine ya kupenyeza mwenyewe yale aliyoyazoea, wanajua wanakuja kwa mazingira yao wenyewe wanavyojua. Kwa hiyo yule mwanamke nikaambiwa yuko, lakini sijajaliwa kumuona. Kwa hiyo kilichotokea nikachukuliwa, nikamwambia sasa kama tuenda Zanzibar mbona haraka, na kesho si ndio anatupa hela huyu mwanamke, kwani kwanza tusisubiri? Achana naye, mimi nimemwachia yule atamalizia, wewe tutaletewa hela. Okay, lazima nimsikize kwa sababu ndo tunaanza, na tayari ukumbuke kashakaa na masiku na masiku, na mimi naendelea kutoa hela hizo ambazo ndo nimeanza kutoa.
Kwa hiyo usiku yake kaniambia tutoke out tuende sehemu ya kama mziki fulani hivi. Unajua mimi nina stress tayari na isitoshe nimeshaanza kutoa mahela. Nakuwa na mawazo japo nina furaha namuonyesha, lakini kama unajua ninakuwa ni kama nina wasiwasi. Basi nilishtukia usiku kanitumia picha. Mume wangu kapata habari kama wewe umenichukua umenipeleka kwenye matembezi, huyo rafiki yako adui. Fanya haraka urudi. Ukumbuke hapo tumeambiwa tayari Double Tree kuna dola 800,000. Kwa hiyo asubuhi ambao mwekezaji kasubiri hao watu hawakuja, kashikwa na hasira kaondoka. Gari limerudi South Africa. Sinema hiyo. Haya ikaenda, baada ilivyokwenda mimi nikawa sisemi kitu, unajua
Hiyo uliipokea tu hivyo ikaisha.
ikaisha, mimi nikawa sina la kusema. Basi waona kakasirika, lakini wewe usijali shogangu, mimi namudu, nitaongea naye, hana neno.
Na huyo mwekezaji kwa sababu hujawahi kumuona kwanza, kwa nini ulikuwa pengine unatoa tu hela, hamjaonana naye, unaamini?
Ndio hayo tutafika. Hii story ni ndefu sana kwa sababu hata polisi iliandikwa siku 3.5. Tunapokezana na yule ndugu yangu, kwa sababu ndugu yangu kichwa chake unajua mvulana yeye ana akili zaidi. Anakamata data soka, mimi nilifika mali nilichoka. Kwa hiyo
Na kwa mujibu ambao alikuwa anasema rafiki yako, alikaa muda gani mwekezaji? Maana naamini kila siku lazima ulipie chakula, usilipie malazi. Ni kwa muda gani ulikuwa unatoa hela?
yani hapo kwanza alishaka tayari siku 14.
Na kila siku milioni 800,000.
Milioni la, alafu hiyo gari sasa yule mwekezaji ndo kashaondoka. Yule bibi sasa anaanza kunipamba kwa kudai bia atatengeneza mazingira. Kwa mimi lazima nikae nijue atatengeneza mazingira yapi. Ndio hapo ndo utapeli unaendelea. Yule mwanamke karudi zake kwa mujibu ya tulivyoambiwa, na pesa zimerudi huko, na chetu kilichoanza kwenda ndo kimeanza kwenda. Tukakaa, baada ya wiki 3 tukapigiwa tena simu na huyu mwanamke. Kwanza kwa siongee naye kwa simu, alinieka busy. Maisha yangu sijui kuongea naye kwa simu. Huyu mwanamke yeye ni message tu. Hata pesa zimekwenda message tu mpaka mwisho.
Huyo mwekezaji.
Huyo ehe.
Huyo rafiki yako mwenyewe. Lakini sio mnaonana.
Kwanza si tulikuwa tunaonana, alafu baadaye aliondoka, lakini hapo alipoondoka tena ndio huko bado story inaendelea huko. Kuna maana hizi utapeli zilikuja kwa staili 4. Hii ni awamu tu ya mwanzo. Kwa yule mwanamke akasema atamrudisha, yule mwanamke atarudi siku fulani. Kwa hiyo mchezo ni ule ule, lakini safari hii naona Twaiba kama gharama zimekuwa kubwa sana. Mi naona tafuta gari, nunua gari. Huyo mwenzake ndio wako pamoja kwa mimi ninunue gari. Gari hiyo milioni 13,500,000 na gharama zake ikakosti milioni 15, kwa sababu kila siku gharama kwenda kurudi, na sasa hivi ana mambo mengi anataka kufanya, ndio nianze tena kwenye gharama nyingine sasa ninunue gari. Lakini hapo hapo kuna huyu mwanamke atatoa pesa nyingi. Unajua sasa hivi hatari bila bastola laki milioni 6 zimekwenda. Haya, tujamaliza. Nikatoa, si ndio bado ndo nakwambia hilo duka ndio linaanza hilo kudidimia sasa, hilo la mwisho hilo.
Kwa gari umenunua, silaha vile vile ukanunua.
Bado wewe usiwe na pupa. Yaani wewe utapeli ni mrefu, nikikwambia wampiga wasema huyu utakuwa ni konki. Kwa hiyo ndio mwanamke huyu tukaambiwa tena ndio anakuja kwa mara ya pili. Gharama zikaendelea, vitu vipo tayari viko mikononi, lakini gharama naendelea kutoa. Kaambiwa basi huyu mwanamke ataenda zake mpaka Tanga, kutokana huko kaona kuna yeye ana magari mengi sana. UN anataka kuleta maskani ya sijui 30 na ngapi, kwa hiyo atayasimamia huyo mwenzake. Kwa hiyo kwanza wanaona kwanza wasurvey, lakini gharama tunatoa sisi. Tunatoa sisi kwa sababu ndio kaja rasmi kwa hela zitatolewa. Tukaliwa, tukaambiwa huyu mwanamke kapata matatizo, amelala, asubuhi begi limeibiwa, pesa zake na kila kitu chake. Maskini msichana wa watu analia. Kwa hiyo tuanze gharama nyingine za kumkatia ndege kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam, na gharama zinaendelea, na akaja kaka tena hoteli. Tunaendelea mwekezaji na matiketi ya kurudi nchi yao.
Karudi tena huyu mwekezaji. Nikakaa baada ya muda nakuja kuambiwa mwekezaji hata ameenda Marekani, lakini amesema asikia vibaya sana kwa waliotufanyia. Kwa hiyo anakuja sasa rasmi, kaamua anataka ardhi. Ardhi hiyo tuitafute haraka sana, alafu tuhakikishe kuwa yani ubalozi wao wa South Africa amehakikisha hiyo ardhi kama haina matatizo. Akishahakikisha kama kweli kila kitu kiko sawa, inatumwa. Bei gani hiyo ardhi? Ni 1,600,000 dola. Lakini kuwa milioni 8, mimi ziada mpaka zinanichosha. Unajua mwanamke kanichosha akili yangu. Yaani 800,000, oh sorry, 800,000 dola. 800,000 dola. Lakini wamemwambia na nini? Yani bilioni 1.6.
Tambua hivyo.
Kaambiwa hivyo kuwa basi sisi lazima tupate cha juu. Yaani anatunga mwenyewe mipango yake.
Okay.
Ehe, kuwa anataka 800,000.
Kwamba pesa ni dola 800,000 ya kiwanja, ila watu wakamuongezea ni bilioni na.
Wacheni tumuongezee na sisi tupate.
Yae.
Kwa hiyo Twaiba, wewe usijali, tutakuongezea dola 400,000 na 400,000 atachukua huyo mwingine. Mimi sina haja. Yeye kila siku yeye hana haja kwa sababu yeye ni tajiri. Umenifahamu? Haya, sasa ndio ikaja process sasa tutafuta hiyo ardhi. Sasa ni kuliwa yatafutwa ardhi. Naliwa ardhi sasa watu waenda watafuta warudi, waenda watafuta, nikaambiwa imepatikana Bagamoyo karibu na Kameli sijui stili sijui wapi kule Bagamoyo barabarani. Haya, kashapatikana na huyo mzee kashapatikana, muuzaji baba mtu na mwanae wamefika sasa huo ubalozi. Kakataa akasema hawezi kuamini mpaka hakikishe ubalozi wamehakikisha document. Kufika pale ikabidi ubalozi agundue kama huyu mwanamke anapigwa kwa sababu ile ardhi ni milioni 1, ni 800,000 dola, kaambwa milioni 1, bilioni 1 na sijui na ngapi hiyo. Kwa hiyo hakubali yule mtoto wake wa kiume. Kasema mimi siwezi kutia saini. Kwa hiyo kapiga simu sasa hivi wahini. Manake ata cancel yule mwanamke, kasema leo anataka kujua, kashaona mbona kama wazembe kama mtu watu ambao hamuna shida. Kwa hiyo huyo mtoto sasa kaambwa atakiwa dola 10,000 ili atie saini. Kama okay tutaficha hii, lakini wamepanga wenyewe. Mimi maskini nasikiza tu. Mimi naburuzwa tu, wajua ile kuburuzwa. Kwa hiyo tukaambiwa tutoe dola 10,000 haraka tukimbizane tena sasa ya saini. Hapo hapo tumeondoka karibu na saini, inapigwa tena simu, yule naibu kajua story yote kama hapa kuna cha juu hawezi, naye anataka dola 20,000 naibu. Yote hizo hewa hatujamuona naibu, hatujamuona mwekezaji, hatuwajui hao watu wanaotaka kununua. Kila ukitaka kuuliza unapigwa kwa we tulia.
Na pesa unatoa za kusaini sijui nini cha juu hicho.
Vote vote, yani hizo ni pesa, hizi tunazoziongelea ni pesa, tunaendelea bado. Kwa hiyo hiyo ardhi ni kwamba hela imeshapatikana hiyo dola 30,000, ina maana kwa mpigo, na alikuwa akitaka hela anataka kwa spidi sana, haraka sana. Ukumbuke hapo ndio sasa mimi ndio naanza kulegea sasa lile duka, na kwa sasa sina tena akili ya kusimamia. Tunataharuki na hii biashara ambayo tunajua yani itatusaidia na tuko katika mapokezi, kwanza tumalize hili jambo. Umeelewa? Kwa hiyo yule mwanamke ndio sasa anakuja kwa balozi, kashahakikisha karatasi sawa, anakuja kesho na hela imepakizwa, gari linarudi sasa kwa mara nyingine, sasa liko njiani. Hilo hilo safari lilikuwa jeusi, safari hii rangi nyekundu. Na bwana bwana, watu wanajua kupanga mambo yao. Nikatumiwa hiyo picha ya gari. So unajua yule mtu wa ku-Google. Nikatumiwa picha ya gari, maskini mimi sina chochote ninachosema. Basi imekwenda yule mwanamke kaambiwa hiyo ardhi inatafutwa tayari ashakwisha. Katua tena Tanzania huyo mwanamke. Kutoa Tanzania wakadai tayari yule mwanamke ndo ameshaanza kupendana na yule mwanamme sasa. Kwa hiyo wanaendeleza sasa stori zao. Kwa hiyo wameamua yule mwanamke anamnunulia zawadi magari 4 Fuso zinakuja kutoka Japani, na mimi ndo mgharamikiaji. Wajua ile Waswahili wakwambia bahari inachukua na mtungi.
Yani yeye tajiri mwekezaji, lakini wanakuja kuchukua na mitungi yao maskini. Kwa hiyo story ilikuwa ndio hivyo inavyoendelea. Baada ya hapo yule mwanamke ndio tukashafika Tanzania, tunaendelea na hizo gharama kama kawaida. Asubuhi sasa mwanamke na mwanasheria wake kaja naye kutoka nje, mzungu, na huyu mwanamke wameahidiana saa 4 lazima watu wakutane kwa ajili ya kumaliza biashara. Kwa hiyo tunafurahi biashara inaisha kesho saa 4 ya kiwanja imeisha, prosesi zote zile za madola sijui 30,000 sijui mambo madogo dogo yameisha. Kwa sasa mpya nyingine hiyo sasa. Kwa yule aliyoambiwa ndo akasaini naye hiyo biashara, kalala, pigiwa simu hapokei, hapokei, hapokei. Ikabidi yule mwekezaji, yule dada na mwanasheria wake na wale baba na yule mtoto ndo wamekaa pamoja sasa wanamsubiria. Ndio yule mwanasheria, kwa sababu ni mtaalamu wa kuhoji, alikuwa akakaa naye yule baba anauza ile ardhi yake, akapata siri yote kama kumbe hawa ni matapeli, yani sio matapeli, kama ni waongo. Biashara ilikuwa kumbe ni dola 800,000, hizo nyingine za kwao. Kwa hiyo asubuhi hakutokea, barua imeachwa reception. Huku mimi asubuhi yule mwanamke alikuwa tayari ndo kishaondoka hapa Tanzania, yuko zake Dubai. Alikuja na akafikia kwangu. Umenielewa eh? Nikaona mwanamke paka inafikia hali hii, kaona yani kama kuna yumba, imebidi ye apande ndege aje. Baada kuona yani huyu Amali anakuja safari, hakubali, lazima na yeye awepo ashuhudie, isije tena akavuruga. Umenifahamu? Kwa hiyo Amal ndio ikabidi wagundue hii siri kama imetakiwa pesa nyingi. Kwa hiyo kakasirika, kaacha nini. Hapo asubuhi ndio kaamka, kanambia nikanunue begi la kutilia hizo hela. Maskini ya Mungu, mimi nikatoka naenda paka Karume nikanunua begi hilo. Kufika saa 9 anakuja bibi yule, kaeka mtandio kichwani, majasho yamtoka, yametukuta, yametukuta nini? Kaondoka, barua hiyo hapo kaiacha. Mlitaka kunifanyia hivi, hayo mahela yote yameshakwenda hayo. Kaondoka zake huyo Amal. Lakini Amal huyo baada ya kuondoka, kitu kizuri kilibakia magari. Bahati alimwachia huyu kijana. Upo tunahama tena, tunakuja tena katika utapeli mwingine. Yani hawa watu
Magari uliyaona
si nimetumiwa picha za Fuso, umenifahamu? Picha za Fuso nimetumiwa. Sasa magari basi bado siku 25 yaingie, mimi sina cha kufanya, sina uwezo, maskini ya Mungu. Sasa ndo ninaanza kuanza kuchukua kwa ndugu zangu sasa, ndugu yangu wa kiume. Haya, kutolewe hela kwanza hii naibu, mimi sikuwa tena na hela, hela yangu nakuwa ni ndogo sana mimi ninayotoa. Ndugu yangu sana anaanza kutoa madola, yani anatoa, anakopa, anakopa, watu wanaanza kuteremka sasa. Huu ni utapeli bado huu mdogo, kwa sababu huu ulifika kama milioni 100 na, umenifahamu, huu mkumbo wa Amal kama milioni 100 na kitu hivi ama 200, yani kusema kweli story ndefu sana. Kwa hiyo pesa karudi na begi lile tupu, kajibwaga hapo, kama kaondoka kakasirika, hakuna.
kwamba
Lakini unajua yule alikuwa akikuchukua akili yako, hataki kukupoteza uende mbali, kwa sababu akumbuka wewe ndio star, wewe unampaisha kule yeye, kwa sababu yeye anataka ule umaarufu, umeelewa eh? Maana umaarufu yeye anajua mwenyewe anataka kuutumia kwa njia gani. Sisi tukitaka umaarufu, kwa sababu tunapata umaarufu nature yetu kwa ajili ya maisha yetu na biashara zetu, lakini yeye anajua mwenyewe anautafuta kwa njia gani. Kwa hiyo yule mwanamke ikabidi akae hapo nyumbani usiku, kanimwagia kilio. Mume wake anasema arudi zake haraka, kuwa hakuelewi na rafiki yako, kwani mna kitu gani nyinyi? Maana hukai kwa mume wako, wewe ni huyo rafiki tu, rafiki tu. Umenifahamu? Unajua kila alikuwa akitapeli akifanya kitu, yeye anamtaja mume wake. Umenifahamu? Kwa mujibu wa maongezi yake. Kwa hiyo hela zikaenda. Sasa tunakuja katika awamu, ndio huyo Amal kaondoka, lakini kaacha.
magari ana manne.
Lakini huyo Amal ile ambaye anafungua kiwanda kikubwa ambacho yani tena akikuelezea anakuelezea kwa mapointi yote, kwa makampuni, sijui kiwanda cha tuna fish, sijui cha kamba, sijui cha mahindi, Yani balaa. Sasa yeye akaanza sasa kama vile manake ndio ananionelea huruma sasa. Kwa hiyo Twaiba huyu mwanamke katuchezea, au mwanamke kumbe tapeli. Haya, kwa hiyo yeye hayumo sasa, kamrushia mpira yule ndio tapeli. Kwa maana hiyo akadai, kapata habari ama alikampigia simu, nitarudi Tanzania, yule mwenye nyumba yule mwenye ile ardhi ananiuzia kwa bei ile ile dola 800,000 na anakuja mwenyewe Tanzania. Ina maana kama tena anakuunguza fulani kimaneno hivi, unajua eh? Basi mimi kusema ukweli yote kila kitapeli mimi nanyamaza. Tunasema basi sisi yule mwanamke alikuwa akitutakia heri, lakini huu mwekezaji hana roho nzuri, kwa sababu sisi tulichukua, hebu fikiri, huu utapeli umekwenda awamu, bado tunaendelea huko utapeli, lakini hatujajaliwa kumshuku hata mara moja. Sisi tunahisi tu hivi vitu vinaharibika kimpango mpango, na mara nyingi vikiharibika, napenda kumtaja huyu ambaye wakati ndo anaharibu. Na tulikuja kufuatilia kugundua huyu wakati alikuwa yani anatumwa, wala hizo njama yeye hazijui. Mambo yote ni mwenyewe mwendesha sinema. Kwa hiyo ndio hapo tukawa sasa tumekuja katika process ya magari. Kwa hiyo tunaanza sasa kuombwa milioni 48, ushuru gari zimeshaingia uko bandarini sasa.
Bandari.
Watu washachoka hapo. Kumbuka siku zote hizo twalipa tu. Twalipa tu. Tukatoa mara tukaambiwa bado 17,000 sijui storage, sijui kusajili nini, kusajili nini. Haya, tumemaliza. Okay, magari yako wapi? Yako bandarini. Mara ghafla ama likapiga simu anarudi Tanzania anakuja kutukomesha. Ehe, kuna nini? Yale magari kaja na mwanasheria akasema asikae hapa, yanatakiwa aende zake South Africa. Kapigiwa simu ule mtu wakati haraka ayatoe, maana kabla hajafunguliwa kesi. Kama yani hataki kufanya biashara na sisi.
Na mshalipia tayari ushuru hapo.
Ehe. Hapo msururu bado watu wanaendelea hapo. Hela zimeshakwenda, magari hakuna, kule naibu kule zimeshakwenda, kumgharamia huyu mwanamke zishakwenda. Na katika huo msafara huyu mwanamke katika kutembezwa kwake alipelekwa mpaka Mikumi huko, tunaambiwa mahela tu, mahela tu. Kwa hiyo gharama zikawa ni kubwa sana. Magari sasa, kila nikitaka hayo magari mimi sina uso kwa watu, kwa mandugu naulizwa hayo magari yako wapi? Nimeambiwa magari nitapewa mimi matatu na moja atapewa yule mtu wakati. Umenifahamu? Nikasema basi tutauza hayo magari, tutafidia hata kidogo hasara nyingine mwenyewe, tutaendelea, Mungu mkubwa. Ikaenda ndio yamepotea mazima, magari yamekwenda. Baada ya hapo ndio tukajapata habari kama eti huyu mwekezaji karudi kivyake sasa, yuko hapa mjini na akaja akampata mtoto wa mkubwa hapa Dar es Salaam. Huwa hatutaji majina ya watu kwa sababu polisi tumetaja kila kitu, lakini hapa hatuwezi kutaja. Unajua Waswahili wanakuambia unapopeleka ujumbe wewe ndio unaotukana. Yaani mtu anaokuletea ujumbe ndio anakutukana. Kwa maana mimi nikianza kutaja tunakuwa mimi kama nimewavunjia heshima, wakati mimi nishajua tayari ni utapeli. Au sasa mimi nikwambie bwana, unaitwa nani vile? Esco. Bwana mimi nimeambiwa wewe bwana muhuni, mlevi, bwana wewe tapeli, wewe hivi. Inakuwa sasa ujue sio yule aliyokutukana aliyosema mimi, nakuwa mimi hapa ndo nimekutukana wewe. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo sio katika yani busara. Yani unatakiwa uwe na mipaka, usijiongelee tu. Basi mwanamke alikuwa ananifanyia vitimbi vya ajabu, na mimi najiuliza mbona mimi nampenda sana mwanamke ananifanyia maajabu. Sasa huku ananitapeli lakini watu hawajui. Ule ule mtandao wangu si tayari anao yeye. Kule ananitukana, huku najua kila akinitapeli unajua ananiblock kule. Nakaa mimi sina cha kujibu kwa watu. Umenifahamu? Lakini hapo kidogo bado kuna kile kidukaduka ndio chaelekea kuangamia hivyo. Baada ya hapo ndo nimekashindwa kabisa. Sasa nimekaa tu nyumbani, sina mpango wote. Mwanamke yule karudi tena, karudi kaamua kwa ulioyapata, kaamua anatoa hela ardhi yake anipe mimi, iko Kisiju. Ardhi hiyo ni milioni 480. Basi Twaiba chukua ndugu yangu. Kwa hiyo nikapewa hizo karatasi, lakini iko kwenye ofa. Kumbe zile karatasi zenyewe hey, bwana wacha tu. Yani kifupi hii story mwenyewe ushaielewa. Kwa hiyo nikapewa ile karatasi, Niambiwa sasa nikauze. Basi kila ninapokwenda kakangu nachekwa, naonekana kama chizi. Kwa sababu huko Kisiju kwenyewe ni shamba, unaambiwa hiyo sehemu haifiki hata milioni 40 30, anaambia milioni 480. Basi shoga yangu nini tushapata tayari mteja. Maanake ile Kisiju inataka kujengwa bonge la hoteli, kwa hiyo utakaa upande wa pili. Umenifahamu? Anataka kuchukua na upande wa pili, basi atalipa hizo hela. Lakini katoa masharti huyu mwenye hii ardhi, anataka lazima hati iwe kamili, sio kwenye ofa. Kwa hiyo nikatoa milioni 10. Ehe, itengenezwe hiyo hati. Haya, tengenezwa hati, mwanasheria wake ndo anatengeneza. Imekwenda mbona siku hiyo nakwambia mimi hata sina la kusema, sijui tapeli yule mpaka sasa hivi sielewi, milioni 10 hiyo nyingine imekwenda. Haya, hatujamaliza basi hiyo hati nimeamua mimi nampa huyu mtu hela yake nitakuletea. Kwa hiyo hizo pesa zikaenda, tunasubiria hiyo hati sasa itoke kubwa ili tupate kuiuza. Ile hati hatukujua ilipokwenda, zile hela zimekwenda za mambo ya hati. Baada ya hapo sasa ile ardhi ikawa sasa sisi tunao ile karatasi. Siku hiyo naona usiku napigiwa simu, mume wangu asema, kwa nini wataka kuiuza ardhi? Kwa nini? Ardhi ile sisi wataka kuja kufanya hoteli kubwa sana. Basi kama wewe unataka, au mimi namuonelea huruma rafiki yangu maskini, nimeshamtia maskini na matatizo, mwekezaji muongo, yule mwanamke muongo kaja namuonelea huruma maskini rafiki yangu.
Hapo unasikia akiongea.
Na story si azieleza mwenyewe. Kwa hiyo mume wake ana safari ya kuja huku Tanzania, italetwa kwa huyo mtoto wa tajiri, huyo ambaye walidai ndio huyo mtoto wa tajiri yuko naye partner, yani mpaka wanafikia huko wanakwenda, kwa sababu unajua hawa matajiri hawawezi kuongea tu wakaongea, lazima wawataje watu na majina. Yani huko katika msafara wametajwa watu kibao na wote tulivyowafuata, lakini hiyo story bado baadaye nitakuelezea. Kwa hiyo anakuja baada ya sijui baada ya siku 15. Kwa hiyo hakutoi mbali, hataki akupoteze, kwa sababu ukishakaamua umekasirika kama ndio basi biashara na maana we anakuwekea tena gepu nyingine ili usogee naye tena mbele. Kwa hiyo tunakaa sasa tunasubiria dola 300,000. Tumekaa tumekaa, baada ya hapo nasikia napigiwa simu, mume wangu asema hiyo ardhi mkabidhi huyo kijana hiyo kopi, ile karatasi ambayo iliyoletwa, tayari yeye anao mteja ambayo amekuja mwekezaji mwingine kutoka Zambia, Mwafrika, anauza jiwe la haraka haraka ni milioni 70, lakini hilo jiwe litapelekwa Nairobi litauzwa milioni 400. Yeye yuko tayari kuwapa milioni 200. We na ndugu yako mwambie ndugu yako atafute hizi hela njia yoyote. Tutafute sasa kuteremka na milioni 70 upo. Tulianza tena mchaka mchaka mwingine na mandugu sasa tushahama kwetu sasa niko kwa ndugu yangu sasa. Yeye sasa naye anachukua kivyake. Imekwenda imekwenda imekwenda, imepotezewa. Tukaambiwa hilo jiwe limeletwa, huyo mwekezaji kashamuuzia huyo mtu, kwa hiyo amefikwa na shida, atakiwa ipatikane hela kidogo. Kwanza amwaishe huyu mtu ambaye kaja naye partner, amsumbua sana, hawezi kusubiri kwa sababu hilo jiwe lilipatikana hela nusu.
Ni jiwe gani, almasi au?
Ni jiwe almasi. Kwa hiyo na wanapoongea, anapoongea yeye anakuwa ana prosesi zote, kama sijui hili jiwe lina, hakufanya kama vile black market, yani ni kiboko. Yani hapo ndo tulipochoka. Kwa hiyo litaenda kuhifadhiwa kwenye benki yake na mwanasheria wake, kuwapewe kidogo ile mwekezaji aende kwanza haraka, alafu atarudi kumaliziana mauzo. Kwa hiyo tutafute haraka sana milioni 12, likatolewa gari moja haraka sana, liuzwe haraka mwekezaji ili lile jiwe lisikosekane. Haya, tukatoa tena hizo hela, mahela yanakwenda, jiwe hilo likapotea. Baada ya hapo wakatoka online, mimi na ndugu zangu na familia yangu sina cha kujibu, sina cha kusema, lakini huwezi amini, hatumsemi, hatujawahi kufanya chochote. Akaondoka zake na mwenzake. Sasa hapo ndio mwaka 2017. Umeona 2010, yani ndio mpaka na 18 sisi bado ndo tunamalizikia.
2018 sasa tukaachana nao. Mara siku hiyo ghafla kaingia bibi yule online. Maana yake yule ni kama chizi fresh hivi. Anatoka online, anakubloki, alafu anarudi. Akirudi anakuja kwanza naona anapanga. Kwa sababu hata hii kitu tulichokielezea watu wote walishangaa. Polisi asema sisi tumeandika kesi hatujaona kama hii. Yaani huyu hata hao wanaomboa, mimi nasema ule hashpapi kumbe ana dadake upo. Sasa kilichoendelea hapo kuwa ile almasi ilipopelekwa benki, yule mwenzake aligoma na alikwenda kwa huyo mtoto wa tajiri huyo. Huyo tajiri ambao anaotajwa hilo jina ndio utapeli wote tangu umefanyika atajwa huyo tu ndio yuko naye. Sasa ukishaona huku kuna tajiri kule yule tajiri, unaamini kusema ukweli. Kwa hiyo kataka jiwe lake na hataki shirika, kwa hiyo anaenda kuuza zake nje na hataki kufuatiliwa. Hana sisi hela zetu. Basi hata usijali, huyu nakwambia katugeuka sana huyu. Basi mimi nina hela zangu benki dola 300,000 na dola 300,000, lakini zinaisha fixed mwezi wa 11. Umenifahamu? Kwa hiyo mwezi wa 11 2017 inaisha ndio nitakwenda mimi kuchukua. Haya, kwa hiyo sasa kama nilivyokuambia hakupeleki mbali. Kwa hiyo 2017 Novemba ndio tunasubiria. Nikachukua hiyo hela sasa nitalipa. Kwa hiyo hiyo sasa ni zamu yake sasa kajitolea. Hiyo ardhi isharudi tayari, yani ile ardhi isharudi kwake tayari. Kwa hiyo inachokwenda sasa hivi ni kuwa huyu mwanamke anatoa sasa msaada yeye kama yeye. Kwa hiyo tunaanza sasa mzunguko mwingine huu. Kwa hiyo huyu mwanamke anatoa dola 390,000 tena za maelekezo kabisa. Mpe fulani kiasi fulani, mpe fulani kiasi fulani, nyingine chukua wewe hapo, jisaidie. Sijakaa muda. Ndio sasa ndio kwanza ile miezi mitatu ile tunaoisubiria hapa katikati sasa anakufanyia vitimbi mwanamke vya ajabu, utatamani kufa. Huu moto usikieni kwa hivi kuongea, lakini usiombe siku moja uimalize salama na yule mwanamke. Mwanamke huyu ana vitimbi vya maneno, ana visa, mwanamke ana kauli chafu, mwanamke ananitukana na huku ananitapeli. Na siku akikutapeli, akikutapeli anakubloki, unachoshangaa kule anakwenda kuandika, hey, rafiki adui, rafiki, watu wanamcomment hivi. Watu wajua Twaiba na alichoenda kuact yeye kwa mimi ndio namtapeli yeye. Umenielewa eh? Kwa hiyo saa nyingine nafika mahali paka nalia, namuonyesha paka machozi. Sina pa, watu wananililia, naomba malizeni hii biashara. Basi zile anazichukua naonyesha, ona paka alia na anavoniomba. Umenifahamu? Unajua bora kuibiwa na mwanamme, kwa sababu mwanamme anapita njia ya shortcut tu. Anakuibia anaondoka zake. Mwanamke anakuchezea akili yako, anakuvuruga, anakuvunjia heshima yako, na huku tayari ukumbuke msafara tuliuanza huku tunatapeliwa. Ilipofika sasa karibu anasema kwa takiwa haraka, kanipigia picha uso huo, machozi anamtoka. Mume wangu yule mtu wa benki, kumbe yule mkataji tiketi yule, kumbe ni rafiki yake, kamwambia kama huyu anaona huyu, manake kama vile ndio milionea kwa mimi anaona kama anapelekwa vibaya, wajua sisi wanawake wa kimjini, umenifahamu? Yani yule akitaka kutukana anakutukana yeye mwenyewe, lakini anakuambia fulani kakwambia, umeelewa? Yani anaweza akakwambia hivi, wajua Twaiba, kuna watu wanaambia hivi, yule Twaiba yuko na yule mwanamke wa kimjini yule. Mi si mwanamke wa kimjini, mimi ni mwanamke mfanyabiashara. Wanawake wa kimjini ni nyinyi ambao hamuna makazi, mnazunguka. Mimi ni mfanyabiashara, umeelewa? Kwa hiyo alikuja kutaja mambo mengi sana, na sababu ya kuingiliana na huyu alioambua mtoto wa fulani tajiri, alidai yeye baada ya kujua yule Amali amelipotua Tanzania, yeye ilibidi amtafute, ampigie, amueleze story yote, kama huyu mwanamke usimwamini, umeona huyu mwanamke ni muongo, sisi katufanyia hivi na hivi hivi na hivi. Basi eti yule mtoto yule aliamua kutoa nyumba mbili zawadi.
Umeelewa eh? Vitu vyote tunakwenda hewa sisi, hichi tunachokiongelea ni hewa. Nyumba moja iko mjini, basi utapewa wewe hapo. Nyumba moja nitapewa mimi Masaki, lakini wala sina haja nao. Nikapigiwa picha kabisa hizo nyumba natumiwa. Haya, hizo nyumba sizioni. Hizo nyumba sizioni. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa mwaka 2019 hapo wao washatukimbia. Kwa hiyo yeye tayari ndio huyo mwanamke ndio kishakuwa na huyo mtoto huyo mtajiri mkubwa hapa. Kwa hiyo yuko kivyake, na hicho kiwanda ndio kinajengwa na wanaojenga ni Waarabu fulani pia, kawataja majina, tulikwenda kuwafuata pia hawamjui, kawataja historia zao mwanzo mpaka mwisho. Yani vitu anakwenda yani kwa evidence kabisa, yani anajiamini kama. Alafu alivyonifanya ndondocha sasa, hata ile kuuliza nashindwa. Yani naogopa, amenichezea mabenki, ananivunjia heshima yangu. Basi watu wa benki nimeongea na mkuu mwenyewe. Na hakikisha hiyo nyumba hawaichukui, pesa zinakuja. Umenifahamu? Kwa hiyo ili asikutoe na ili usiwe na maingizo, vitu vyangu vyote vikaenda.